Quite unfortunate. May her soul rest in eternal peace. Now, moving on, an angry mob beat to death a murder suspect who was in police custody in West Pokot County after they took him away from the law enforcers. According to the Makutano area OCPD, Kipkemboi Kirui, the suspect Samuel Kemoi was on transit to the Kapenguria police station when the mob attacked a police vehicle and killed him. Elsewhere, an 85-year-old woman has appealed to relevant authorities to come to her rescue, claiming that there is a man laying claim to her piece of land. Fred Kagonye reports.
A group of residents from the Makutano area in West Pokot County invaded a police post, took out a murder suspect from lawful custody and beat him to death. The suspect, Samuel Kemoi, was to be transferred to the Kapenguria police station, where he was to be picked by the Directorate of Criminal Investigations officers when the attack happened.
Waibe kabisa, lakini saa hii tuna deal nao one by one.
Na ningependa kuambia kama bado muko, mjisalimishe kwa polisi, la sivyo mtauawa hivi hivi.
Tunataka kusema wale wezi wenye wanaua watu tauni West Pokot wachunge sana, ndio imeanza kitu tutafanya bado.
Kuanzia leo tukipata wezi kama hao ni kuuliwa direct. Hakuna polisi atakayetutishia, wakufe tu hapo na hapo.
Kemoi is suspected of attacking and killing a student, robbing him of his motorcycle, and is suspected to have been part of a gang terrorizing residents in the area.
Raia walichukua sheria mikononi mwao na walipiga mawe hiyo mtu hadi akafa. Hiyo mtu anasemekana kwamba ni kati ya wale wezi wa pikipiki hapa Makutano, na tunaendelea na uchunguzi wetu tuone ni nini haswa iliendelea.
His body was moved to the Kapenguria County Referral Hospital mortuary pending a postmortem. Elsewhere, an 85-year-old woman has called on police and the Ministry of Lands to come to her aid following attempts by a man to grab her piece of land in the Embakasi Ranching Manyatta area of Block 10 in Ruai.
Haki yangu alikuja kusumbua soso kama mimi 85 good years. How comes hii mama hii mtu anafanya nini kwa soso?
Margaret Wanjiru Mbogwa says the man who has been trying to grab the land attacked her laborers with a gun and injured them in the process.
Yeye akatukuta akaanza kutuambia ati tutoke, si ndio? Tukaanza kutoroka, si ndio? Akaanza kutupiga.
Sasa alipokuta watu wakilima, akaanza kuvuruga watu, akichapa hao wafanyikazi.
Sasa tukaenda polisi, tukastaki, tukaandikisha, tukaambiwa tuende hospitali. Kuenda tukaandikiwa, tukaambiwa tuende tubaiwe dawa na huyo mtu. Kurudi huko kwa polisi hatukumkuta.
She says the attempts to grab the land have been ongoing for the last 20 years, a battle that ended up in the corridors of justice where she was declared the rightful owner of the piece of land.
Na hii saba ni yangu, nilinunua 1976 May, majina tukapata na ile majina ikatoka 1980. Nilimweka kwa koti, kampuni ikarudisha saba yangu. Ananiuliza nini? Na saba ni yangu, niko na title deed.
Wanjiru now says that following the attack, she fears for her life, with the police on the other end saying that they are investigating the incident. Fred Kagonye, KTN News.
A